Ujio wangu huku ni kutekeleza utumishi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amenituma kuja kuangalia baada ya kumfikia kwa masikio yake na kuona kwa macho yake kupitia clip mbalimbali kilio cha wananchi wa kata hii ya Vigwaza katika kijiji hichi cha Milo. Yeye aliona kilio kwamba kuna haja ya kujengewa msikiti, na alhamdulillah kwa ukarimu wake mama, Mungu amjaze kila la kheri, ameguswa, na kwa kuguswa kule akaona alifanyie kazi swala hili. Kwa hiyo amenituma nije kumtizamia sasa kwa macho ya waziwazi, na nimefika, nimeona, na ni kweli hali hiyo inahitajika. Kwa hiyo alichokisema yeye ni kuombewa Mungu tu, lakini jambo hili tulifanya lishakwisha,
Alhamdulillah.
kwamba atasimamia ujenzi wa msikiti huu kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha. Amenituma niwafikishie kauli hii, lakini pia amenitaka niwaambieni anaomba dua zenu ili Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha mambo mbalimbali likiwemo hili, na haraka iwezekanavyo atanituma tena ili kuja sasa kuangalia namna gani tunaliendea zoezi hili takatifu. Huu ndio au hili ndio kusudio la ujio wangu hapa, lakini cha kukisema kikubwa ni kwamba jambo hili limekwisha. Hivi sasa ni kusubiri tu muda, lakini utakuja msikiti mzuri kabisa wa kisasa unaovutia wenye thamani ya rais kama alivyosema yeye. Kwa hiyo dua zenu ziendelee. Kama mnavyojua anaenda katika uchaguzi na anawataka muombe Mungu yeye pamoja na wagombea wenzake wote ambao wanatarajia kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa kinatuongoza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya haya hatina ziada, lakini karibu Sheikh Shaban kwa ajili ya kuwakilisha wanakijiji kusema lolote kuhusiana na kupokea sikitiko hili la mama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuafikisha kuweza kukutana hapa leo, lakini kubwa ni hili la ujio wa Sheikh Walid na ujio huu ambao umesababishwa na mama yetu mlezi wetu ambaye tulilia akatusikiliza akatuona juu ya jambo hili la msikiti. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru naye pia na kumwombea dua kila la kheri, Mwenyezi Mungu amsogezee karibu, kila la shari Mwenyezi Mungu ambaidishie liwe mbali na yeye, yeye pamoja na wale wanaoshirikiana nao katika majukumu yake ya usiku na mchana. Kwa niaba ya wanakijiji hatuna ziada ya kumshukuru na kumwombea dua